Ni hawa. Nimesikia huu Murkomen amesema ati kama we ni polisi, polisi wote hii Kenya. So polisi muone hii clip. Polisi wote hii Kenya, hata mwenye ako hapa kwa bunge. Nimesikia Murkomen amesema ukisema one term ama useme Kasongo. Kwanza ukisema Kasongo hiyo ni kama umetusi president, na ukisema one term ati utafutwa kazi immediately. So kwanza kuna polisi mwingine anatoka pale Umoja na kuanga rafiki yangu, amewahi niona wakati nilikuwa napiga siasa huko Jacaranda, akaniambia hawa kusema ukweli tunaumia. Wewe naonangu unaongea vizuri sana, kusema ukweli tunaumia. Kumaanisha hii serikali ya Kasongo inaumiza mpaka polisi. That's why Murkomen amepata information, polisi wanasema one term. So polisi, asanteni, tuko na nyinyi, endeleeni kusema one term, hakuna mtu atakuua, kwani kuvutwa kazi ni kuuliwa. Na hata wakiwajaribu kuwavuta kazi, tutang'ang'ana mupate kazi kwingine. Sinaonanga hadi tukienda maandamano, polisi tukiwa na majenzi tunaambia waseme one term, si wanasema? Polisi mko na haki ya kusema one term ama two term, msipimiwe hewa na mtu yeyote, kwa sababu polisi ndo wanaumia hapa Kenya kuliko hata Wakenya wa kawaida. Unaenda unapata polisi anaishi kwa nyumba ya kuku, polisi anaumia, polisi anaumia hadi kuliko waandamanaji. That's why si tuliona maandamano ya kwanza venye tuliingia parliament tukakula mchele, si kuna polisi waliacha kazi kwa sababu tulikuwa tunawapigania na wanaumia kwa hii serikali, na wameona wenye wanawapigania wanauliwa, so wakaresign. Polisi tuko na nyinyi, lakini tukienda kwa maandamano msituue. Hapo ndo tunakoseana heshima. So ukiona yeye hawa pale CBD musalimie tu, mi sina shida na mapolisi unless mtu uwe. Ndo sasa hapo inaanza kuwa mbaya na ndo tunaanza kuweka mawe. So polisi ni haki yenyu, kwa sababu pia nyinyi ni wapiga kura na Kenya kuna sheria. Baba alipigania freedom. Ni haki yako useme one term venye unapenda, two term ama no term. Hadi ukipenda usipige kura, hiyo bado ni haki yako. Usipimiwe hewa na mtu yeyote. Juu hadi hao wanasiasa wenye muna wa protect hao watu pia wajali. Si wanasiasa wanatumianga polisi vibaya. Hao ndo wanatumwa mahali misoni, wakifika huko unasikia polisi pia ameuliwa, polisi amepigwa na raia kama mwizi, na wanasiasa wa protect. So Murkomen, shame on you. Wewe kazi yako ni kuambia polisi wasiseme Kasongo ama one term, na wewe kazi yako ya kumalizana na ugunizi. Hii Kenya imekushinda. Shame on you. Kazi ni kukaa kwa ofisi na mayai mbili na kuwatch porno kwa ofisi, ukingoja lunch ifike ukule, alafu uende man, mshahara ingie. Shame on you. Fanya kazi yako kwanza ndo uanze kuconcentrate na maneno ya one term ama two term. Niko hapa bunge la Embakasi chapter, unaweza niona after hii. Mimi unajua mimi siogopangi mtu. Alafu Mr. Speaker, hiyo maneno ya Homa Bay ya goons, timu Linda Mwananchi wanatumiwa goons. Hiyo ni kazi ya Gladys Wanga na huu mkabila. Mu Gachagua, Gachagua Gachietha. Kwanza Gachietha inamaanisha mafi wenye hawajui. Hiyo jina alipewa na Raila. So ukiangalia Gachagua yeye anatumia watu walinda mwananchi goons, alafu yeye anakimbia kwa media, anapiga content in that trend. Ati wenzangu wametumiwa goons. Ye kama Gachagua wewe ni mtu wa one term, kama watu wa timu Linda Mwananchi na unawapenda, sinafaa uambie msiende kwa hiyo rally kwanza, mpostpone. Goons wanatumwa hapo. So Gachagua, you are part of the goonism. Na wewe ni kuu na wewe ni Mungiki. Wewe na Moi nyinyi ndio mlikuwa mnaua watu. Usidhani nimesahau. Mlikuwa mnatoa Wajaluo kwa nyumba, mnawaua na mnaua Wakenya wengine. Mr. Speaker, nimalizie tu na Wanga.
Malizia kwa summarize.
So ukiangalia pia Gladys Wanga, kwanza Wanga anakopeshwa goons na Ong'ondo Were kama mjui. Nendo mwanamke hatari sana kwa wanawake wanasiasa hii Kenya. Hakuna mwanamke mwanasiasa mwenye amemshinda na goons. Yeye anajifanya hapo anaongea vizuri, na yeye pia anafanda hao goons. Wa opponents wao wa kisiasa waende wawapigwe, kwa sababu wamejua one term sahii inawika kila mahali.
Mpaka ndani ya maji kuliko hiyo tutamu yao. So Gladys Wanga na Gachagua, nyinyi ndo mnafad magunzi, tunaone 18. Tukichagua kiongozi mwenye tunapaswa 2027, nyinyi ndo mtakuwa kwanza kwenda kwa hiyo jela yenye inasemekananga Kalonzo alitengeneza. Wewe, Gachagua na Kasongo. Kwanza Kasongo ndo atatangulia kwa hiyo jela. Asanteni.